Kwa kipindi kile post yake ilionyesha kama mlikuwa mna utofauti, ambayo baadaye ikaanza kuonekana haikuwa utofauti, ilikuwa ni a way of promoting your face again na nini. Kwa sababu sasa hivi upo na Harmonize na kila kitu kiko sawa. Clear the air about the last time event. Ile ilikuwa ni promotion wise ama ilikuwa gani nini?
Hapana, ni kwamba Harmonize alikuwa rafiki yangu wa pembeni. Mimi nilikuwa sionyeshi sura, nilikuwa nafanya face off. Lakini Harmonize alikuwa rafiki yangu wa pembeni na tulikuwa tunapishana mara hivi mara hivi. Kwa hiyo lakini yeye ndio mtu alikuwa anashauri sana. Ni kweli na I decree and declare kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kupost sura yangu kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Mwanzo niliona kama sio nzuri, lakini nilikuja kugundua pia ilikuwa nzuri. Na yeye alikuwa anaamini kwamba mimi lazima niende mjini. Unaelewa? Ilikuwa ndo hata nikiongea naye alikuwa anaamini hivyo. Na nadhani unajua Harmonize yuko so creative katika vitu ambavyo amebarikiwa. Yuko so creative. Hata sasa kumwambia kitu akilala akiamka anakupa tufanye hivi. Kwa hiyo alifanya kwa namna kama ugomvi, lakini pia alifanya kwa namna kama mshikaji, ambapo yeye alikuwa anajua tunachokifanya kilikuwa sahihi. Mimi nilikuwa najua sura itaonekana tu.
Okay, speaking about
Huwezi mabinzari kama haya mengi.
okay, okay, speaking about hiyo story ya kusema kwamba mlikuwa mna tofauti na Harmonize, zilibuka story nyingi kwenye mitandao kwamba Harmonize na Vunja Bei hawakuwa na maelewano mazuri kwa sababu Vunja Bei anapopita Harmonize naye anataka akae.
Jioni, sio kweli.
Yaani kama najua utakuwa umenielewa nini namaanisha Vunja Bei.
Sasa huyu si tajiri na yule kijana wake. Roja, huyu tajiri na yule kijana.
Hilo la kizushi lakini
Roja, ni waandishi wa habari tena mmechoka kutuhoji, nyewe wagombanishi, nendeni. Yule kijana wake huyu tajiri, hata kutugombanisha yule msanii wetu.
sio ni kweli alipokuwa anakaa na unataka kukaa.
Kwa nini unatuongelea vitu vizito? Kwa nini unatuongelea vitu vizito?
Ngoja unasikia?
Ni ya kweli?
Kwenye mitandao maneno huwa ni mengi sana mno. Kwa hiyo mimi sidhani kama anapotakiwa kupita mimi au anatakiwa kupita yeye. Unajua mimi na mpenzi mmoja huu mwaka wa 15 sijawahi kubadilisha.
Eti?
Toka mdogo, first love yangu mpaka leo ni hiyo hiyo. Sijawahi kubadilisha.
Sio kweli, mimi nakataa.
Nakwambia mimi msichana wa kwanza kumuona kwenye macho yangu nikasema huyu nimempenda, ni naye mpaka leo sijawahi kubadilisha na sijawahi kumcheat.
Ni huyu huyu ambaye pia ni huyu huyu ambaye alimposti Juma Lokole juzi.
Ni maneno ya kwenye mitandao. Si yupi?
Alimposti nani? Wewe alimposti nani?
Alimposti Porsche Queen.
Usituongelee watu wa left group hao.
Wa Porsche Queen.
Ndo hayo ni mambo ya mitandao. Kwenye mitandao hiyo ni kawaida, watu wanaongea wanafanya nini, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba si wengine mahusiano yetu huwa tunaweka kidogo private. Ndio maana ukiniletea picha yote mimi nakupiga na mpenzi wangu nimekumbatiana nakupa hela 10 milioni leo, nimekupa challenge. Picha yote nimekumbatiana na mpenzi wangu.
Hebu ongea kamera hapo.
Oya, nyewe wanafiki.
Nakupa Roja, huyu ni mwaidi.
Nyewe wanafiki, msikizeni tajiri huyo.
Roja Kalima story. Akipata picha yoyote, mimi niko na mwanamke wangu kwenye faragha, tumekumbatiana, tuko live.
Twende mchukue milioni 4.
Tuko live 10 huyo hapo. Roja bilioni 10 na akileta hiyo picha leo na kwa mpaka saa 12 nimekupa challenge.
Na loloja. Haya,
10 million.
10 milioni nakupa hapa na media zije.
nyewe wanafiki wa CU.
Na media nyingine.
Kwa sababu mambo ya mitandao, kuna muda mwingine unaingia unasoma mpaka unafikiri jamani.
Atoleta picha mkurugenzi yuko na mwenzie mnapewa milioni 10.
Yaani unasoma naona sana mimi tena huyu tena amesema naye mpenzi wangu. Mbona rafiki yangu sijawahi kumuona? Mimi kuna mtu nishaambiwa ni mpenzi wangu sijawahi kumuona kwa macho yangu hata siku moja. Kabisa sijawahi kumuona hivi na kwa pia. Wengi tu.
Na hizi stories za kusema ulimnunuliaga Tesi Crown nini si alisema Mwijaku.
Nani?
Mwijaku alisema kwamba sio ulimnunuliaga Tesi Crown na nini.
Sasa nimlia crown yani gari.
Gari ya.
Sasa ni mbona sijawahi kuwa mpenzi wangu? Sasa ni au nimlia kama rafiki au alifanya kazi mtabeni.
Anasema ulimnunulia gari Tesi.
Nimekwambia Mwijaku ni influencer. Wewe ni influencer.
Ose influencer yule chawa. Wale machawa wanatafuta ugali. Unajua unapomwongelea huyu lazima akupe hela. Huyu tajiri anaona vijana sasa wamezidiwa mpaka wanakuja kwa, unaona hata jana walivyoongea China, lazima waje kuomba hela maokoto. Yaani wametengeneza defense ya maokoto. Hawana jinsi. Sawa. Kwa hiyo tajiri naona jamani tushamaliza mahojiano. Tuangalie event yetu, Harmonize anakuja.
La Tesi hajalijibu la Tesi.
Ni uongo.
Ngoja leo tumalizane nao. Tukiondoka hapa tunaenda Machiboni. Tumekubaliana hivyo. Tukachukue binjali mavitu yapo.
Tajiri. Usiseme sana watu wa China wanaweza kukurupuka huko na China hamna daladala la basi. Si unajua mambo ya ndege ukata leo unaondoka wiki ijayo. Au mazoba au mwenye mji wangu influencer. Mtoto wa mama Kizimkazi na kuumeni. Sasa usi mtu mtoa riziki jamani, riziki mafungu 7 au riziki mwanzo wa chuki. Haya basi mkija mimi nitakuachieni muwe naye. Maana naona mmezidiwa povu limewatoka.
Unawakera.
Vunja, watu walikuwa wanategemea kama ungekuwa labda na Wema na Whozu ambao ni familia.
Au tuna akela.
By the way, Wema na Whozu walitakiwa wawepo. Na mpaka juzi tumepata shida sana kupata ndege. Unajua kama ndege inakuja moja, tena inakuja yani inadonoa donoa. Wema alichokuwa prepared. Whozu ilibadilika ratiba yake kwa sababu Whozu hii Disemba yote yuko busy na ratiba ngumu sana. Kwa hiyo Whozu nilikuwa najua atakuja, lakini baadaye nikaona ratiba yake ilikuwa ngumu, sasa ni mkataba wa watu. Lakini Wema alikuwa anataka kuja. Na mimi nilikuwa nataka Wema awepo. Kwa sababu Wateja wa Wema nawahitaji kama ambavyo nawahitaji sana wateja wa Harmonize. Hapa wateja wa Harmonize wako wengi sana, ambao unajua Harmonize ametusaidia sana kupata watu wengi sana hapa. Watu wengi wamekuja, unaona mambo matisheti Makonde Boy, mambo mabajaji yamechorwa Konde Boy, Konde Boy, Konde Boy. Hawa wote ni kwamba Harmonize ametuletea watu. Kitu ambacho na pia nitaka na Wema naye pia atuletee watu ili watu wakija hapa wanufaike na tulichoweka huko juu.
Nice.
Yeah. So Roger, mitandao ya kijamii sometimes inatumika vibaya.
Huyu mwenyewe mtu wa mitandao tajiri, unaongea na mtu huyu unaishi nyoka.
Inatumika vibaya. Ndio maana hata nyinyi sometimes maswali yenu mnaouliza mnauliza kwa njia negative. Lakini take it from me.
No, tunaona watu wanavyoongea ndio maana tunaongea.
Kununulia gari mpenzi nimeshanunua sana.
Nasikia kazi.
Mpenzi, sijasema wapenzi. Ni kitu cha kawaida. Mpenzi gari yake kaa kuna muda unabadilisha unampa nyingine. Mimi mwanamke wangu first love.
Unasema?
Imekuwa first love wangu nikiwa form 2 namwangalia hivi mpaka nakuja naanza kudate naye nikiwa niko chuo. Mpaka leo niko naye huyo huyo.
Ndio huyo ambaye mitandao inadai ana mtoto labda.
Nimekwambia sijawahi kumcheat, nimeacha hata evidence, sijawahi.
Na ndio ulimnunulia gari sio? Ndio ulimnunulia gari?
Magari.
Magari.
Magari umeambiwa. Ndio huyo ambaye stories za mitandao zinasema ana mtoto ametoka kujifungua juzi.
Sasa hizo ni mitandao nasema na mimi nisikilize ya kwangu.
Eh bana, ndio ana mtoto naye huyu tajiri bwana anawekeza. Hata kama kaanza kumnunulia gari kwa nini asimzalie? Haya, mzalie wewe mwandishi wa habari. Acheni mambo yenu nyinyi. Mzalie wewe mwandishi wa habari. Mzalie wewe. Maneno yenu ya kijinga. Wewe umesoma. Cheki mapengo yako yale.
Wewe mapengo. Iringa, tukaenda Mbeya, tukaenda Arusha, tukaenda Tanga, final tuko Mwanza, tuko Dodoma na leo pia Kahama. Na pale pia tumeona pia umewekeza zaidi pia Kahama. Tuambie kuanzia mara ya kwanza unawaza kuhusiana na Kahama, zilikuwa ni plani kubwa za kufungua duka kubwa kuliko sehemu yoyote?
Serikali ilimuomba. Serikali ilimuomba. Usimchoshe mtu hoja, umelipwa. Serikali ilimuomba. Wewe Vunja Bei ni familia yetu ya mama Kizimkazi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu. Kwanza tumponi pole mama kwa maafa yaliyotokea huko. Sawa, si unajua mama kaacha shughuli zake, katoka kwenye mkutano kwa Marekani usiku kucha hajalala. Hilo kwanza mama tumpongeze na tumuunge mkono. Na hili janga si la mama peke yake, ni janga la watu wote. Wote tuchangie huu mfuko wa maafa, sie mama peke yake, mpaka sisi wafanyakazi wa sekta ya umma na mbalimbali. Hilo kwanza Mama Kizimkazi pole sana, na hili janga tutakusaidia, hatutakuangusha. Wote tutachangia mfuko wa maafa kupitia hili tatizo. Nadhani mama uliacha shughuli zako, ulikuja uligeuza usiku wa manane na ndege kutoka huko kuja kuwahi kwenye nchi yako. Pole sana mama, tuko pamoja.
Fred, karibu. Tuambie kuhusiana na ujio wa duka lako jipya la Kahama kwa siku ya leo, lakini pia watu wa Kahama wamejitokeza kwa wingi sana. Doto ameongea vitu vingi, lakini pia una nafasi yako nzuri kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na branch mpya ya Vunja Bei Kahama.
Kwanza nikusahihishe ni kwamba sisi hatujaanzia Iringa. Iringa ilikuwa moja kati ya wilaya yetu kama la tatu, la nne, la tano. Sikumbuki vizuri, lakini sisi tulianzia Kariakoo. Duka letu la kwanza kufungua kama Vunja Bei ilikuwa Kariakoo, tukaenda Sinza, Sinza, Kinondoni, Kinondoni, ndio tukaenda Dodoma, Dodoma tukaenda Iringa. Kwa hiyo hatujaanzia Iringa. Japo Iringa ndio maskani, unajua.
Bwana huyu tajiri serikali ilimuomba kwa mfumo wa kuona huku kama hakuna mwekezaji.
Na
Narudia tena, si unajua kwa upande wa pili familia ya mama Kizimkazi ni kwanza ni kada wa CCM, wakamuomba, wewe Vunja Bei una uwezo huo, tunaomba tuletee mall kubwa kabisa kwenye mkoa wa Kahama, wilaya ya Kahama, kata ya Kahama, kwa mfumo wa sikukuu na kubadilisha mwaka. Na hii ndio mall kubwa kwenye maduka yetu yote Afrika nzima. Sijui umeelewa. Hapa tumetia zaidi ya B3. Mfanyabiashara gani anaweza? Si hapa mfanyabiashara gani anaweza? Tanzania hii yetu hapa nani anaweza? Maduka yote.
Doto amesema umewekeza duka kubwa sana Kahama. Kwa nini imekuwa Kahama tofauti na sehemu zingine? Duka linaonekana kweli ni kubwa, pia hata mimi mwenyewe nimeshuhudia Fred.
hadi kabla hujaniuliza swali lako pia nitakiwa niulize kwa nini Kahama ndio wilaya yenye mabenki mengi ukiacha wilaya zile za majiji. Kahama ina mabenki mengi sana kwa sababu Kahama ni wilaya ya kibiashara. Kahama ni wilaya kubwa, Kahama ni wilaya ambayo ina halmashauri tatu, ina watu wengi, ina wahamiaji wengi, ina wageni wengi, ina wafanyabiashara wengi. Mimi na wateja, kwa sababu sisi tunauza jumla pia. Tuna wateja wengi kutoka Kahama kuliko hata baadhi ya majiji yaliyopo Tanzania. Wateja wengi wanatoka Kahama. Ndio maana tukasema tulishapata siku nyingi ofisi Kahama. Tukasema hatuwezi kufungua ofisi Kahama kinyonge kwa sababu tunajua demand ya Kahama. Wewe unaweza kuangalia nyomi iliyopo hapo, ilikuwa wakati tunazindua Arusha. Hii nyomi inapambana na nyomi iliyopo Arusha. Arusha ni jiji, Kahama ni wilaya. Ila nyomi hii ni draw. Na toka sisi tumeanza kufungua maduka, hatujawahi kufungua maduka kwenye wilaya yoyote.
Hi guys, kwa majina naitwa Paulina Bakari, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Nasoma kozi ya makeup. Kwa sasa nina mwezi mmoja na nusu.
Nimejifanyia makeup mwenyewe, najua kufunga maremba, nachora wanja mzuri. Tunabadilisha pia mitindo ya nywele. Pia napenda kuwakaribisha wanafunzi wote wa jinsia zote, wanawake kwa wanaume, tuje tujifunze Nifo Beauty College. Mnapitwa na mambo mengi, mambo mazuri jamani. Waini, hii ndo nafasi yetu. Usibweteke nyumbani. Chuo chetu kipo Mwanza, mitaa ya Uhuru, karibu na Deluxe Hotel. Wote tunawakaribisha, tunawapenda. Bye.
Chuo cha Nifo Beauty College kipo Mwanza, barabara ya Uhuru.
Hello, kwa majina naitwa Eda Joseph, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Ni mwanafunzi ninayeishi hostel. Mazingira ya hostel ni mazuri, pia ni salama kwa mwanafunzi.
Nina muda wa miezi 2 sasa na ninajua makeup aina zote na ninaweza kupamba biharusi, mabridals wake, kila kitu. Walimu wetu ni walimu wazuri, wanaelekeza vizuri. Pia mazingira ya kujifunzia ni rafiki kwa mwanafunzi. Napenda kuwakaribisha wadada, warembo, mje mjifunze kozi ya urembo kwa sababu inalipa hapa mjini kwa sasa hivi. Pia ni nzuri, karibuni sana. Ada za hapa chuoni ni nafuu, unaweza ukalipa kwa awamu pia. Asanteni.
Pigie simu 0759665555 au 0677555550. Karibuni sana Nifo Beauty College.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.
DDF Herbal Clinic, Herbalife Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.